Tulikuwa tunaishi kwenye dhambi, tulikuwa tunaishi na dhambi ndani yetu.
Oh yes.
Kilichotokea Yesu alivyokuja, akaitoa dhambi ndani yetu, akaiweka dhambi ndani yake. Sijui wangapi wananielewa.
Oh yes, tunakuelewa.
Akautoa umasikini ndani yetu, akauweka umasikini ndani yake.
Oh yes.
Akatoa huzuni ndani yetu, akaziweka huzuni ndani yake.
Oh yes.
Akaondoa mateso ndani yetu, akaweka mateso ndani yake.
Oh yes.
Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa ni changamoto kwetu alikitoa, afu akakiweka ndani yake.
Oh yes.
Jesus. Sasa unisikilize. Baada ya hapo kuna kitu kikawa kinatumika kwenda kuvizika vile vitu ambavyo amevitoa ndani yetu. Wangapi wananielewa?
Tunakuelewa.
Natamani ukamate ufunuo. Baada ya kuvikusanya vile vyote ambavyo vilikuwa vinatutesa na akaviweka ndani yake, kitu kilichofuata alivyoenda msalabani, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka, alilia akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu mbona umeniacha? Kilichosababisha uwepo wa Mungu ukapotea kwenye maisha yake ni kwa sababu ya dhambi aliyoitoa ndani yetu ambayo iko ndani yake.
Oh yes.
Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo akaonekana yeye ana dhambi, sio aliyofanya yeye, ni ile ambayo ameibeba kutoka ndani yetu ikaingia ndani yake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo mauti ikaingia ndani yake. Kwa nini? Uwepo wa Mungu ulikatika. Biblia inatafsiri uwepo wa Mungu kupotea mahali hapo pana mauti. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia hivi Adamu, siku utakapokula haya matunda utakufa, ila alikula hakufa. Maana yake kuna kitu kilikufa. Kilichokufa nini? Uwepo wa Mungu ambao ulikuwa upo kwa ajili ya Adam ulipotea. Kibiblia inatafsiri mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana chochote utakachokifanya kama ni dhambi, uwe na uhakika lazima mauti itokee.
Amen.
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa mauti inakuja kukata yale mawasiliano ya wewe na Mungu. Kwa hiyo unabaki wewe peke yako na Mungu yuko peke yake. Tunaenda sawa sawa? Kwa ilivyokata yale mawasiliano ya Mungu na Yesu, akawa Yesu yuko peke yake.
Amen.
Ndio maana akasema, Mungu mbona umeniacha? Alikuwa hajawahi kuexperience kuishi maisha bila Mungu. Ndio ilikuwa mara ya kwanza. Wangapi wananielewa?
Tunakuelewa, tufundishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa akawa ni Yesu katika umbo la mfu. Sasa angalia kilichotokea. Biblia inasema mtu akifa na dhambi huwa haendi mbinguni. Kwa hiyo usitarajie Yesu alivyokufa angeenda mbinguni. Biblia inasema akashuka wapi? Kuzimu. Hakwenda kuzimu kwa sababu alipenda, alikwenda kuzimu kwa sababu ya dhambi iliyokuwa ndani yake ambayo ilikuwa ya kwetu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile ilikuwa ni plani na shetani hakujua. Shetani yeye alichokuwa anajua, alikuwa anajua nimemkamata Yesu. Ila alikuwa hajaelewa ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mungu, sijui Mungu alifanya kitu gani. Kama alimpiga upofu hivi ili asielewe. Alifunga macho yake. Sasa ona, alivyokuwa anaenda kuzimu. Kumbuka, dhambi ilifanyika njia ya kumpeleka Yesu kuzimu. Shetani alijua na ile dhambi ataitumia kumkamata Yesu. Ila na Yesu anaitumia dhambi ili kufika kuzimu.
Oh yes.
Sasa ona, kuzimu alienda kufanya nini? Cha kwanza alienda Ile mauti ilivyokuja, manake na vile vitu ambavyo alivitoa ndani yetu, mateso, umaskini, maumivu, vyote vilienda wapi?
Oh yes.